Kwamba dirisha dogo la usajili tayari limeshafunguliwa. Hivyo basi klabu ya Simba inahusishwa kuanza mazungumzo na winga kutokea kule nchini Nigeria. Taarifa zinasema kwamba Simba wanatarajiwa kuanza mazungumzo na Sporting Lagos kwa ajili ya mchezaji JonathanAlukwu mwenye umri wa miaka 20. Mazungumzo kati ya vilabu kati ya Simba dhidi ya Sporting Lagos yameanza siku za hivi karibuni. Alukwu sasa anapewa kipaumbele iwapo Saido Ntibazonkiza anaweza kutimka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba na kuelekea kukipiga ndani ya klabu ya APR. Inafahamika kwamba ama taarifa zilikuwa zinazagaa mtandaoni zikihusisha kwamba huenda klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikaachana na nyota wake Saido Ntibazonkiza katika dirisha hili dogo la usajili na kushusha mshambuliaji mwingine. Taarifa zinasema kwamba Simba moja kwa moja wameenda kupiga hodi katika timu ya Sporting Lagos ya kule nchini Nigeria na kumtaka bwana mdogo kinda kabisa huyu JonathanAlukwu ambaye ana umri wa miaka 20 kuja kuitumikia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Jonathan, benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba, yani hapa namzungumzia kocha Benchikha, tangu alipoanza kumtazama mchezaji huyo ameonekana kuvutiwa naye sana na kumtaka Jonathan aje kukipiga ndani ya kikosi cha mnyama. Mpaka hivi sasa winga huyo wa kushoto amefunga jumla ya mabao 5 katika michezo yake 9 ya mwisho ambayo amekuwa akicheza. Ni bonge moja la mchezaji, ni winga kweli kweli wa kushoto. Hivyo basi benchi la ufundi la klabu ya Simba limevutiwa na mchezaji Jonathan kutokea kule Sport Lagos ya kule nchini Nigeria. Tusubiri na kuona je, usajili huu unaweza ukafanikiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, mazungumzo tayari yameshaanza kwa pande zote mbili, klabu ya Simba lakini pia klabu ya Sporting Lagos ya kule nchini Nigeria. Hivyo basi kikosi cha Simba, ikumbukwe malengo yao makubwa ni kutinga katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi uongozi wa Simba katika dirisha hili dogo la usajili walisema watashusha wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli, wachezaji ambao wataenda kuihakikishia Simba inaweza kutimiza malengo yake. Hivi karibuni tuweza kumsikia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alisema kabisa wachezaji ambao wanaenda kuwasajili ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kuhakikisha ni quality ya hali ya juu, wachezaji ambao wataweza kuingia moja kwa moja katika mfumo wa mwalimu Benchikha. Mwalimu Benchikha ambaye hivi sasa anakinoa kikosi cha Simba, ambapo tangu aingie ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, Benchikha ameshasimamia mechi kadhaa za wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo wa kwanza alisimamia dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Botswana, lakini mchezo wake wa pili alienda kule Morocco ambapo alicheza na Wydad Casablanca na aliweza kupata kipigo. Lakini mchezo wake wa tatu ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Simba aliweza kuchomoza na ushindi. Lakini mchezo wake wa nne ambapo Benchikha aliweza kuisimamia klabu ya Simba ni pamoja na mchezo wake wa siku ya jana ambapo Simba aliweza kutakata kweli kweli katika dimba la Benjamin Mkapa na kuondoka na ushindi wa mabao 2. Hivyo sasa katika kukiongezea nguvu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji huyu JonathanAlukwu kutokea kule nchini Nigeria anahusishwa moja kwa moja kujiunga na kikosi hicho.